Haya, unatupeleka wapi?
Tetu hapa Nyeri. Mama wa kambo azua fujo harusini, apigwe picha. Kulikuwa na harusi ya kijana wa mke wa kwanza. Sasa ile harusi ikaendelea pale, sasa ikafika mahali ya kupigwa picha. Sasa mama kambo pia atakapigwa picha na ule kijana, lakini mama ule kijana ni kama hataki.
Kwa nini?
Si unajua tu kawaida hapo ndio watu walikuwa wanajua sasa kuna nini. Unajua katika picha huitwa watu waanza kuitwa wazazi wa kijana, wa maharusi wanaitwa wanapigwa picha. Ndugu za maharusi wanapigwa, dada zao. Sasa mama kambo amekaa pale akasema nie digoro visha. Yaani atisapigwa picha. Akasema ule mama sasa mama kijana akamwambia utapigwa picha kama nani? Na mimi huyu ni kijana wangu.
Ah.
Sasa ikaleta vurugu sana. Ikabidi sasa kijana aseme hapana, madhe wacha tu tupigwe naye picha. Si
Bado ni mamake bado.
ni mamangu bana. Sasa ilibidi kijana ndio intervene kwanza ndio wapigwe picha. Kijana akasema acha tupigwe, hii ni siku ya sherehe bana, furaha. Kwa hivyo nafikiri si vizuri kuleta uhasama katika mambo ya harusi. Harusi huwa ni mahali pa kufurahikiwa, si mahali pa kuleta vurugu kama hizo.
Labda huyu mama wa huyu kijana alikuwa tu zile wivu tu, ati wewe unataka kupigwa picha na mtoto wangu, si uzae wako. Mara nyingi wanasema hivyo. Ni wivu tu za kawaida. Mama kambo na inaitwa nini?
Yeah. Mama mwenza, mke mwenza.
Mke mwenza.
Yes.
Inashuhudiwa mara nyingi.
Lakini kwa harusi jamani, mahali watu wanasherekea jamani, unakataza mtu apigwe picha bana. Sasa kwa pilau ilikuwaje basi kama picha wanyimwa hivyo? Sasa mankuli ilikuwaje? Unajua pale kuna high table. Lazima wazazi wa kijana wakae pale high table. Unaweza imagine mama kambo alikaa wapi?
Usimwekee kuku.
Eh?
Mwekee waru.
Wekere waru na kama bishi.
Weka cabbage. Anakuja hapa kwani ni mtoto wake?
Si vyema.
Si vyema hata kidogo.
Kumbe.